Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu Haji Upepo, kuna kauli ameitoa ni mbaya katika ulimwengu wa Kiislamu, hasa wale ambao wanauelewa mdogo wa elimu ya dini wanaweza wakaja kazingatia kauli hizo na mwisho wa siku wakajiingiza katika dini ya Ushia ile na mafundisho ya ajabu yanayopingana na Uislamu. Kulibaini hili ni kumpatia nafasi ajieleze Haji Upepo, na baada ya hapa tutaleta vitabu vya Kishia vitakavyopingana naye. Wewe msikilizaji utakuwa ndio jaji, na tumwombe Sheikh Haji Upepo amhofu Allah subhana. Baada ya kufikiwa na taarifa hii na vitabu vya Kishia atakavyoona, abadilishe maelezo yake ili Waislamu wasije wakazingatia maelezo yake yale, mwisho siku wakaingia pabaya. Kabla hilo, kumbuka kusubscribe na kulike na kushare ili pale tunapotuma taarifa zetu uwe wa kwanza kufikiwa kupitia chaneli yako tukufu itwayo Shaushaba Online TV. Na tumpatie nafasi.
Akija mshia akatuambia Abubakar ni kafiri, Aisha ni kafiri, Umar ni kafiri, akawakufurisha hawa masahaba, basi tutamwambia, tutamhukumia kwamba ni kafiri kwa sababu hawa ni waja wema, na kwa hivyo ukiwakufurisha manake ni wazi kwa vile hawa si makafiri, ukafiri utamrudia yeye mwenyewe. Au mfano wa hayo kama vile kumtuhumu kwenye machafu mke wa Mtume Bibi Aisha radhiallahu anha na mengineyo. Lakini kwa ujumla tukiwa tunawazungumzia mashia tunasema mashia ni Waislamu.
Umemsikia akisema ya kwamba eti hatuna uwezekano wa kuwakufurisha mashia kwa ujumla wake, anadai hivyo, na akaenda mbele akasema bali tunaweza kumkufurisha mmoja mmoja kwa maneno yake au vitendo vyake. Akatoa mfano ikiwa aliwakufurisha watu wema waliopita, kwa mfano Abubakari, Omari na wake za Mtume, mshia atakayekuja na mfumo huo atakuwa naye ni kafiri. Kwa maelezo haya ndugu uitwaye Haji Upepo, twende kwenye kitabu cha Kishia kiitwacho Al-Arbaina ndani ya ukurasa 615 kinathibitisha kitabu hiki mke wa Mtume aitwaye Aisha ni kafiri, na wanayesema hivi ni hao wenye madhehebu ya Ushia inayodaiwa Ithna Sharia, na walioko pale nchini Irani ndio wenye madhehebu hiyo inayoongoza pale itwa Ithna Sharia, kama vitabu vitakavyokuja. Tunukuu kwanza, mimma yadullu ala imamati aimmatina al-ithna ashara anna Aisha kafiratun mustahiqatun linnari, hakika Aisha ni kafiri anastahiki aingie motoni. Na hili ndio linalojulikana kwenye hawa mashia wanaitwa Ithna Sharia na maimamu wao hao wanadaiwa ni 12. Na akasema mbele, wa huwa mustalzimu liaqiyati madhhabina wa aqiyati aimatina alithni ashara, hilo la kwamba Aisha ni mtu wa motoni ndio linang'ang'aniwa, linalazimika kwa uhalisia wa mifumo yetu sisi mashia wa Ithna Sharia na uhalisia wa maimamu wa kishia wanaitwa Ithna Sharia. Kwa hiyo yani 12. Kwa hiyo ndugu Haji Upepo, maelezo yale alikuwa anayasema ya kwamba eti Waislamu wao upande wa Irani kwa sababu wewe unashindwa kuwakufurisha kwa umumia wao, na ukasema ya kwamba utamkufurisha mmoja mmoja kulingana na kauli zake. Sasa kauli za hao mashia wa Irani wote kupitia maimamu wao 12, na ndio mfumo wa mashia wenyewe, wanasema Aisha ni kafiri. Kitabu hiki ndio kinavyosema cha kishia kitwacho Al-Arbaina. Sasa je, mashia wale wa Irani uliowasema wataendelea kuwa na ile kauli yako ya kwamba ni Waislamu, au kwa kusimama kitabu hiki cha kishia kilichoonyesha kinadai mke wa mtume ni kafiri Aisha, utawakufurisha tena wale wa Irani? Na kama utawakufurisha sasa hivi baada ya kuwa vita vyako vya kishia vimethibitisha hivyo, je, Waislamu uliowaambia wao upande wa Irani kwa sababu ni unadai ni Waislamu watawezaje kupata mwelekeo tofauti ukilinganisha na maelezo ya kwanza ulivyotoa? Sehemu ya pili ambapo ulisema utamkufurisha mshia ni kuwakufurisha maswahaba kama ulivyomtaja Abubakar na Omar. Tukupeleke kwenye kitabu cha kishia kiitwacho Biharul Anwar katika mjeledi wa 69 ukurasa 138, ambapo taarifa hiyo inatoka kwa huyo anayedaiwa ni imamu wa kishia na anadaiwa ni mtu asiyekosea. Aliulizwa kuhusiana na Abubakar na Omar, hawa watu vipi? Akatoa taarifa imamu huyu anayedaiwa ni maasumu kwamba kafirani, Abubakar na Omar ni makafiri. Kafiru man ahabahuma, na ni kafiri pia yule ambaye atakaowapenda hao. Sasa ndugu Haji Upepo, kwa maelezo haya yanatoka kwenye vitabu vya Kishia, unawaambiaje Waislamu tena wawe upande wa mashia wa Irani, wakati huo huo wewe pia umesema mashia tutawakufurisha pale watakapokuja kuwakufurisha watu wema waliopita, ikiwepo kina Abubakar, kina Omar?
Na kauli inayotolewa na imamu katika hao maimamu wa Kishia, Mashia wote lazima wafuate kama hao Ithna Asharia. Kulibainisha hili, twende kitabu kingine cha Kishia ili uone kauli hii iliyotoka kwa imamu ya kwamba Abubakar na Omar ni makafiri na yeyote atakayempenda Abubakar na Omar anaitwa ni kafiri, na uone ya kwamba kauli hii Mashia wanaizingatia kwa sababu imetoka kwa imamu wao. Twende kwenye kitabu hiki ili uone ya kwamba Waislamu ulipowaambia wao upande ule ulikuwa uko sahihi ama ulikuwa umekosea. Awailul Maqalati, kitabu hicho ndani ya ukurasa 44 kinatoa makubaliano ya Mashia wanaoitwa Ithna Asharia ya kwamba yeyote atakayepinga uwajibu wa kuwatii maimamu kwa kile wanachokisomesha ama kile wanachokisema, mtu huyo anakuwa ni kafiri na mtu huyo anakuwa ni motoni. Tunukuu kwa pamoja, anasema watafaqatil imamiyatu ala anna man ankara imamata ahadi al-aimma, wamekubaliana Mashia wanaitwa Ithna Asharia au imamia ya kwamba yeyote atakayemkataa imam katika hao maimamu wa Kishia na 12 wajahada, na akapinga ma aujabahu Allahu ta'ala, kila alichowajibisha Mwenyezi Mungu mtukufu kwa huyo imamu, min fardhi toa, katika utiifu. Na Mashia wamedaiwa wamtii imamu kwa lolote atakalolisema, kwa sababu wanadai kwamba ni maasumu katika hayo ambayo imamu aliyosema na iliyopita hapa nyuma, kudai ya kwamba katika Biharul Anwar 69 mjalid katika ukurasa 138. Sasa atakayempinga imamu mwenye sura hiyo, fahuwa kafirun dhalun mustahiqu lilkhuludi fi nar, huyu anakuwa ni kafiri, anakuwa amepotea na stahiki akaingia motoni. Ndugu Haji Upepo, kwa maelezo haya ambayo yanathibitika, Mashia lazima wamtii imamu wao kwa kila alichokisema, na kwenye Biharul Anwar aliyosema ni imamu katika maimamu wa Kishia ya kwamba Abubakari wa Umar, si ndivyo, na waliotajwa katika watakao wapenda hao wote ni makafiri. Na wewe ulisema tutamkufurisha yeyote yule katika hao Mashia watakapokuja na kauli ya kumkufurisha moja katika waliotangulia watu wema, ima Abubakar, ima Umar, ima wake za Mtume. Tumeona Ithna Asharia Mashia hawa wamemkufurisha mke wa Mtume, wamekufurisha maswahaba na wale wapenzi wa kina Abubakar na Umar wote pia wameingizwa kwenye ukafiri. Unawezaje ndugu Haji Upepo kuwaingiza Uislamu kudai ya kwamba wao upande wa Mashia wa Iran, wakati huo huo maelezo ni haya uliokuwa umeyasema ya kwamba hao Mashia watakuwa ni makafiri pale watakapokuwa wamewakufurisha wema waliopita kina Abubakar, kina Umar na wake za Mtume. Na kwenye vitabu vya Kishia vinathibiti hilo, na si jambo la mtu mmoja, hapana, linaonekana ni jambo lililothibiti kwa Mashia wa Ithna Asharia wote, na walioko nchini Irani ni Mashia hao nao Ithna Asharia wanaoonyesha msimamo huu kumkufurisha mke wa Mtume Aisha, lakini pia na maswahaba kina Abubakar na Umar. Na vitabu hivi si kwamba vimeandikwa tu kifulafula vikatupwa kwenye mitandao, hapana, vimehakikiwa, vikapigwa mihuri, vikasainiwa, vikawekwa kwenye maktaba za Ushia na vikaweza kusambazwa mitandaoni. Kwa ni vitabu ambavyo vina ithbati vya kutosha, vinatoka kwao. Sasa itakuwaje ingelikuwa hawana msimamo huu, vionekane vitabu hivi vinathibitisha msimamo huu? Naam, wasikilizaji, nadhani nimeona hoja zilizotoka kwenye upande wa Haji Upepo na hoja zilizoletwa kwenye upande wa Mashia Ithna Asharia. Kukuongezea sasa, Mashia walioko nchini Iran kwa baadhi ya vitabu vimeeleza ya kwamba ni Mashia wanaitwa Ithna Asharia, na hao Mashia wanaitwa Ithna Asharia ndio tumeona kwenye vitabu vya Kishia wamemkufurisha mke wa Mtume, wamewakufurisha maswahaba, si ndivyo? Twende tuchukue kitabu hiki kituonyeshe, je, Mashia walioko nchini Iran tuliodaiwa na Haji Upepo tu upande wao kweli ndio hao Mashia Ithna Asharia, ambapo ndio hao hao tena wamekufurisha wake za Mtume na kukufurisha maswahaba? Twende tuone kwenye kitabu kifuatacho, As-Siyasatu al-Iraniyu, ndani ya ukurasa 46. Kitabu hiki ni cha Msuni alipokuwa akinukuu katiba ya watu wa Irani, ikafika mahala sehemu tulipoashiria kwa rangi, akasema tunukuu, wanasatil madatu thania ashara, imeeleza ibara ya 12 min ad-dusturi al-Irani, katika ile katiba ya Irani, ala anna dina al-islam ar-rasmiya, dini rasmi li Irani pale Irani huwa al-Islam, ni Uislamu, wal madhhabu ar-rasmi huwa al-madhhabu Jaafari, na madhhabu ambayo ni rasmi ni madhehebu ya Kijaafar al-ithnai ashara biduni taghyiri ila al-abad, pasina ya kubadilisha mpaka milele, kwamba Irani wanaopatikana ni Mashia Ithna Asharia, na wakasema hakuna mfumo wa kubadilisha hivyo mpaka milele. Na akaenda mbele akasema katika kipengele hiko cha katiba ya Irani kimeorodhesha taarifa isemayo lakin ma adami wujudi hata masjidin wahidin ahli sunnah wal jamaa Tehran, kwamba hakuna uwezekano Wa kupatikana msikiti wote wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa nchini kule Toharani. Hii ni katiba ya Irani inanukuliwa na huyu bwana aitwa Hassan Hamid kwenye kitabu chake Asiasia ndani ya ukurasa 46. Kwa hiyo watu walioko pale Irani mpaka sasa hivi tunavyoelezwa na vitabu kama hiki kinachopita mbele yako ni kwamba ni mashia wanaitwa Ithna Sharia, na wakadai kwenye katiba yao hiyo hakuna uwezekano wa kubadilika madhehebu hiyo ila abadi, na wakadai kwenye katiba yao hakuna uwezekano pale Toharani kuwepo na msikiti wowote wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Sasa mshia ndugu yetu uitwaye Haji Upepo, unasemaje ya kwamba tuwe upande wa wale mashia wakati huo wamekataa kuwepo na msikiti wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa nchini Toharani, ikiwa wao wanahesabu sisi ni sehemu ya Waislamu? Hilo utalifikiria ili uende kwenda kubadilisha yale mazungumzo yako uliyojaribu kuambia Uislamu wa upande ule. Lakini tumeona kwenye hiki kiitwacho Ithna Sharia ambapo ndio wako pale nchini Irani wenye madhehebu hiyo, ndio hao hao wewe Haji Upepo ulisema atakayekuja na mfumo wa kuwakufurisha wema waliopita ikiwepo Abubakari au Omar ama wake za Mtume, na huyo tunamkufurisha. Hasa mashia walioko nchini Irani ndio waliomkufurisha sasa walio na mfumo wa madhehebu ya Ithna Sharia kuwakufurisha maswahaba kama tulivyoleta vitabu vya Kishia, kufurisha wake za Mtume kama tulivyoleta kitabu cha Kishia kilichothibitisha hilo. Na wao ulisema kwa watapokuja na sura hiyo utawatia katika ukufuru watu waliokufurisha wake za Mtume na maswahaba. Je, wale watu uliowaambia wao upande wa mashia walioko kule Irani wageuze tena mfumo ule, wawe upande ipi? Wawe upande upi? Wawe Israeli au wawe Marekani? Kwa sababu kule kwa kauli yako ile tayari watakuwa wameshawaingiza katika ukufuru wale watu wa Irani, kwa sababu wao ni madhehebu ya Ithna Sharia, na hao Ithna Sharia kwenye kitabu kilichonukuu cha Al-Arbaina katika ukurasa 615 kimeonyesha mke wa Mtume ni kafiri. Lakini pia tumenukuu katika Biharul Anwar kitabu hiki cha Kishia 69 mjeledi kimethibitisha Abubakar na Umar ni kafiri, na kauli hiyo ikatolewa na imam katika maimamu wa Kishia ni maasum. Tukakuletea kitabu cha Awalul Makalat cha Kishia ukurasa 44 kikaonyesha kauli inayotoka kwa imamu ni lazima Mashia wote waitii, na hao waliyesema Abubakar na Umar ni kafiri ni kauli iliyotoka kwa imamu. Kwa hiyo Mashia wanafuata kauli ile. Haikutosha, tumekuletea kitabu kingine cha Kisuni huyu, cha Msuni huyu aliyoko nchini Lebanoni, anakuambia walioko pale Irani ni Mashia wanaitwa Ithna Sharia, na ndio hao waliokufurisha wake za Mtume na kukufurisha maswahaba. Sasa Waislamu unawaacha kwenye eneo gani kulingana na vitabu vya Kishia? Tafakari, badilisha maelezo yako, kwani wasije wakaingia pabaya Waislamu kupitia maelezo yako. Kumbukeni wasikilizaji kusubscribe na kulike na kushare pale tunapotoa taarifa za masomo yetu mbalimbali, uwe ni wa kwanza kufikiwa kupitia chaneli yako tukufu Shaushaba Online TV. Wallahu waliyuh tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.